Mtazamaji, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara imewataka wafanyabiashara kuachana na vitendo vya kupitisha bidhaa zao kwa njia magendo, kwani kufanya hivyo ni kuikosesha mapato serikali na kupoteza mitaji yao pindi wanapokamatwa na kwa ukwepaji wa kodi. Musa Makali kutoka Mara anatueleza zaidi.
Rai hiyo imetolewa na meneja wa TRA mkoa Mara, Masawa Masatu, wakati akikabidhi bidhaa kwa taasisi za serikali zilizokamatwa baada ya kuingia nchini kwa njia magendo, ambapo amewataka wafanyabiashara kuachana na tabia hiyo, kwani mamlaka hiyo imejiimarisha katika doria.
Kuendelea tu kuwasihi wananchi kwamba wanapokuwa wakiingiza bidhaa zao ni vyema wakafuata taratibu za kiforodha ili kuepuka kupata hasara za kupoteza bidhaa zao na hivyo kupunguza mitaji yao. Na pia tumekuwa tukisisitiza swala la kufuata taratibu za kiforodha kwa sababu forodha ni lango ambalo linasaidia kwa ajili ya kulinda usalama wa walaji, kwamba bidhaa zinapoingia nchini zinahakikishwa kwamba zipo salama, lakini pia kuna masuala ya kiusalama. Lakini zaidi sana pia bidhaa zinapoingizwa nchini bila kufuata taratibu za kiforodha kuna hatari ya kutokuwa na ushindani ulio sawa kwenye soko.
Masawa amewataka wafanyabiashara kulitumia dawati la elimu la mamlaka hiyo ili kuwasaidia pindi wanapoona ugumu wa kuingiza bidhaa zao badala ya kukwepa kodi, huku meneja msaidizi upande wa Silari Abdalla Mambi na saa akatoa kwa wafanyabiashara.
Kwa hiyo nimekuwa tukiomba kwamba wananchi wazingatie sheria na taratibu, na pale ambapo wanapokuwa hawajui ni vizuri wakawasiliana na ofisi zetu za TRA.
Ni watu kupoteza mitaji, lakini pia magendo yana athari pia ya kuja kuharibu kabisa jamii, kwa sababu kuna magendo mengine yanaweza kuingia ambayo pia hayafai kwa matumizi ya binadamu.
Kulipia, walipie kuingizia serikali mapato, waache kutumia hizi njia za panya.
Kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali.
Tukiangazia hapa jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara soko la Mabibo wameiomba serikali kuweza kuondolea kero ya uwepo wa uchafu uliotolewa kwenye mitaro na kutelekezwa pembezoni mwa barabara. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema wanahofia kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na taka hizo ambazo zimetolewa kwenye mtaro bila kuondolewa katika eneo hilo kwa muda mrefu na kusababisha ugumu kwenye ufanyaji biashara hususan ya vyakula.
Ukiangalia hali kama hii ni hatari, ni hatarishi kwenye afya. Kama pale unaona kuna nani, kuna mama ntilie nyuma pale, kuna benki, huduma za kijamii zote ziko hapo. Soko liko mbele ya sura yetu hapa, ambalo wote jamii nzima iko hapa. Huku kuna mahoteli, ukiangalia mtaro nzima kwenye hii hali ya hii Mabibo yote hii.
Toka mvua imekata hii pako hivi hivi hapa. Kwa hiyo mtaro huu. Unaona shida ni nini? Shida ni manini, ni hawa watu wanafaa kunini kutoa uchafu kwenye mtaro ndani. Kuna matakataka yanaingia ndani, nafaa waje hawa wanaoshughulika na mambo ya TANROADS ya barabara hao. Si mtandao TANROADS, waje watoe uchafu huko ndani huko.
Na maana kuna sehemu nyingine ukienda kwa upande wa chini kule ni mdogo. Alafu huku nako pia ni kudogo. Kwa hiyo kidogo ina maana ukikaa hata ni chupa ikizama tu. Kwa hiyo maji yakija yakitwama yanakuwa yanapanda juu.
Channel 10 imebisha hodi katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Mferejini, kata ya Manzese, na kuzungumza na mjumbe wa mtaa huo Said Libiga. Amekiri kupokea malalamiko hayo na kueleza hatua alizochukua, huku akiahidi kuwa wiki hii taka zote zitaondolewa.
Baadhi ya maeneo zipo takataka ambazo tayari zishatolewa katika huko pembezoni mwa barabara, na sasa hivi kwa sababu kazi bado haijaisha inaendelea, na ndio maana hata wananchi walipokuja kusema tukawaelekeza, wakatuelewa, kwa maana waliweza kuvumilia hapo na hapa, tukaomba tuvumilie kidogo kazi kwa sababu bado inaendelea. Hivyo basi, na kwa sababu tuliwaahidi ndani ya wiki hii pale takataka zote hazitoonekana.
Pauline Mvungi, Channel 10.
Haya, mtazamaji, taarifa hiyo Pauline Mvungi kutoka hapa jijini Dar es Salaam ndio inayotutamatisha upande wa habari za biashara na uchumi. Nikwambie tu muda mfupi ujao nitarejea hapa kukupasha katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.